Sasa unasema ile mzigo ilifika? Okay, kama ilifika nyi mupakule tu. Bwana, mimi na pesa zangu ndakuya. Mimi ni Lusamaki bwana, Lusamaki bwana, mimi kabisa na pesa zangu. Pesa ziko. Ah, antuka bwana, tutazidi bwana. Dada. Mrembo kuja kwa. Mtu gani unapendeza? Kuja. Utapita kwa bwana Lusamaki tu hivi. Kuja kwanza, ona jinsi mtoto anapendeza. Dada. Lete nikuone. Dada, wewe ni mrembo. Ah, dada. Weza ni samee ugeuke hata kidogo, mbona pendeza hivi? Dada, mimi naitwa Bwana Lusamaki, Bose Lusamaki. Hapa kote wananijua. Ukienda wapi tuuliza wananijua.
Okay.
Yeah. Sasa unaitwa nani?
Nga.
Ah, mrembo Mwanta Kabunga. Unaweza niruhusu tuburudike na wewe leo? Nataka tutoke.
Leo leo bwana Lusamaki. Ha. Wana una buroho lea.
Ah, basi hata mwenyewe unaona mtoto hivi kabisa.
Oh God.
Ungeniruhusu hata maki kidogo hata ungegeuka basi hata kwa nikuone. Maki nishameza mate hapa hawezi ona.
Unafanana tena mwanamke wewe.
No, basi kama sibapende ndapenda nani tena?
Sitapenda mwanamke hata dunia.
No.
Ah, hapana bwana.
Mrembo.
Ha?
Hii dunia inafuga kweli. Mtoto Mwanta Kabunga. Tutaburudika sasa siku gani?
We panga tu. Mi niko.
Okay, mrembo Mwanta Kabunga, nataka tuburudike hotelini. Sijui unasemaje?
Anyway, utanipa namba yako. Tutaongea tutane kesho. Na
Utanipigia au wewe ndio nipe yako mimi nikupigie. Unaonaje?
sababu wewe ni boss, utanipa yako, mimi nitakubipa.
Okay, nipe simu yako basi nikutilie yangu.
Ndio hiyo.
Okay. Sasa Mwanta Kabunga nisha kuandikia namba zangu.
Okay, poa.
Kesho unipigie.
Okay. Kwa heri.
Hii dunia inaweka watoto kweli. Ah, huyu mtoto mpaka ndatosha pesa zangu zote mpaka ndamuonyesha kama mimi ni Lusamaki.
Mamilela, namilela, namilela. Mokili oyo mbanga ya ntaba, lelo ya yo lobi ya moninga. Mokili oyo mbanga ntaba, lelo ya yo lobi ya moninga. Hii game one kuna ni nanikorogora.
Ugali buluma.
Nini mwataka bunga?
Wewe ni kushinda tu kitanda kitanda, hakuna tu ingine kazi. She, wanaume wa kuzoeana tu. Hakuna hata kingine. Ugali luma, ugali luma. Sasa tunakula na sosi haya.
Mwataka bunga sipendi probleme nabo. Napata kumeza. Mimi sipendi madharau ya mwanamke kabisa. Sijui hata kuona toka, sijui kuona nini unakia tu niletea na mwataka bunga yako.
Nikusongeshe na bunga.
Ona sasa, uko nafanya nini? Hivyo naingia tu kwa Facebook wanamke washakutesa sana. Tutaonana leo. Tajua.
Kuna nini?
Facebook, Skype ndio unakuwa unashindia tu wana mzima bugali buluma tu walipangaka tu ile jina na wanajua tu uko bugali buluma.
Maanake wewe ndio mboga.
Mboga unataa. Mimi unazo.
Sikiliza nikwambie. Wao wako na telefoni.
Kama niko na vinakuhusu.
Kwanza unatoka wapi?
Haikuhusu.
Ayo wanakatu na mama zarau zako hiyo wanamke pesa panda kumeza siwaelewe.
Sunishusha.
Mnaanza kwa mnaacha mabunyumba juu ya kutaka babose banini shibe hatuna franga, mnakuwa mnaanza nani?
Kupanda kumeza na unasema unashinda kukitali ku Facebook.
Ah.
Na siwende tafuta ule mshipe unakuwa unaangalia pale Facebook.
Utakosa ndio kwa na bapapara sasa tafuta mabunyumba yao kumuonesha wadanganya. Ndajua hii madharau yenye uko nayo. Ningali ndajua tu hii politiki mtu kwa no banamuke, mimi naona madharau inapita.
Politiki unaona nishasomea masomo ya politiki.
Madharau ina kweli. Madharau inapita. Hivi fomu nakimbia zangu juu iko.
Unaenda kwa ule mwanamke wako unakuwa na chat na ku Facebook.
Mwantaka bunga.
Ondoka.
Mwantaka Usinizoe mwantaka bunga.
Ugali buluma. Ugali buluma. Uende.
Unapenda pesa.
Waende wakusomea kule.
Unapenda pesa. Ndajua ile madharau yako.
Ugali buluma tuondoka.
Pumbavu.
Ugali buluma na kilota wa pantalon tapata bose bwana. Shia. Si ndani na wewe bwana.
Kitu ya muhimu sana hapa mwi camp ni security ya hii taifa yenye iko hapa. People, hii ni taifa letu. Unaona bwana?
Lakini komanda bwana anakuwa mkali.
Jana nilikuwa mubiro yake mshara
Kali.
Komanda Karori.
ananiambia nikorope mule.
Eh.
Nilipiga ground fuze mule.
Wewe nyama ufuzi.
Mimi mule ndani.
Oh my God.
Nitafanya hata siku mbili yani harufu haishi.
Mungu.
Mwache kula maragi.
Lakini politikarera. Unanishangaza sana. Wewe mtu unaweza kwenda tumikia komanda wa chapa mfuzi mubiro kabisa.
Sasa nitafanya nini? Sindafanya nini?
Mubiro.
Si nyingine. Mshere, wewe sio nilikuwa nafunga mshere.
Ana free.
Singeenda mwezi.
Ana free.
Basi mshere mimi niliona hakuna gisi.
Haki ya Mungu hana friend nakuonyesha. Nakuonyesha.
Maragi mingi sana.
Na nikaona mimi vile.
Mwache.
Iko sana ni maragi yenye afande Karori. Hii maragi yenye afande Karori watupatia kila siku depuis le premier jusqu'à le 30. Ndio yenye inakunyambisha mifuzi.
Hakuna gisi, ona viona wamesikiaje?
Najua ile msosi ile komanda nazoea kula kula ile.
Yeah. Ile msosi ile. Kwa ndio maana inamfuata tumbo anakuwa kama limbo limbo.
Yaani maana tumbo.
Limbo limbo limbo.
Hata basentire bakukosa kulala.
Lakini ndio lakini sosi mingi.
Watakufumua, unaona komanda?
Yule komanda wangu sasa niko mtrouble tu.
Atakufumua.
Niko mtrouble tu achana vile.
Komanda atakufumua.
Ah, komanda anakuya huko. Aha. Salut sote bwana, tukwambie komanda bwana. Bwana wewe. Salimo komanda.
Kwa kitu nilifika tu hapo niambia nikorope nani nikamaliza.
Wewe ile vitu gani unafunga kwa kichwa yako?
Bali nyang'anya chapeau mwa komanda.
Kwa nini? Na nani alifanya leo usafi kwa ofisi?
Mimi komanda.
Ni nini uliacha unafanya huko? Ya, wewe mjinga, wewe ile mfuzi unafuza kwa ofisi ni nationality gani ya mfuzi?
Na suleti na Kongo.
Wewe umwajibike wewe mjinga wewe.
Kama ofisi.
Oja, achana na wewe. Stop. Wewe unastahili uende mabusu wiki 2. Infraction unafuza mfuzi inanuka rangi mbaya.
Naga kitu mwa komanda anastahili ukatoa.
Uko unavala vitu ya bei bei hapa na mifuzi ya watch.
Yaani Yaani unaona kula ngozi ya anaconda ndio unafunza funza. Eh? Tona viatu.
Moko mimi nataka sana nataka tembeza.
Tosha hii mbio, tosha. Hii mbio, tosha. Na mashokse mo komanda Karori.
Unakufa kumfuzi ya vero we.
Muingize chini, muingize kwa kofra ya gari yangu nitaendana na yeye. Mbuzi.
Kama uko. Na nyamba nyamba tu hapo hapo.
Sinache kwanza lakini nitatembea basi lakini.
Wewe pita hapo.
Eh, Bella. Kamata ile viatu hiyo ya yule mjinga muingizie.
Anastahili kuhukumiwa mo komanda Karori.
Sasa na wewe ukatayarishe vitu ofisini. Nafikiri wewe tunafuata tunashika huyo mjinga tunampeleka mabusu. Tayarisha vitu ofisini na kazi ya leo, plan ya leo tuitie kwa mstari, si ndio?
À vos ordres mon commandant Karori.
Abuzoto imorko mandaka
Mwanta Kabunga. Ah, unapendeza.
Asante.
Sogea basi huko.
Okay.
Unapendeza kweli.
Asante na wewe pia.
Geuka kwa tuone. Toto huyu kabisa. Sasa biko hai sasa. Twende basi tuburudike pamoja.
Okay, I'm ready.
Unaona hayo? Okay, ingia basi hapa.
Oh.
Yeah.
Hivi kabisa. Inabidi hivi nilikukamata bukoni na ule na hivi ushapenda pesa.
Hautaelewa. Utakoma na ile Facebook na simu na shinda. Mie njo naona kama mie njo nianza kuletea ugonjwa unataka.
Weye Mungu anakupa wanamke alio byeupe byeupe hivi viko vinaua mbuzi wallahi.
Kama unajua mimi Byeupe uko na uwa mbuzi sasa kwa nini uko unashinda kusimu uko na chati tu na chati ndio kazi, maskini kunakuwa tu.
Kuoa kutokuoa na Facebook inasumbua banamuke kuoa sioe kabisa. Naenda si kutoa kwa muganga sioe.
Uende ukwe padiri basi.
Nakuwa padiri kabisa.
Unakuwa unaisha tu unafanya nini? Kwa padiri basi.
Nakuwa padiri.
Pimisha.
Njoo ile kabisa. Ifo kwenda tu kujipimisha kwa juu.
Pimisha.
Hapa Bulaya hapa hivi hakuna hata maisha mubaya. Hakuna maskini hapa, lakini pupa tu ya banamuke hawatosheki, hawafe nini. Sasa we kwanza mimi ndiza kukunyuka, unasikia? Ifo niende kupimisha tu. Unajifafasa sasa, unajua fanya makazi munyumba yapo kwa shindi bonge la shindikana na mwanamke. Mwanamke ya leo sasa kesho kwa daktari. Njoo ile ninakwambia.
Ndio hiyo.
Upuuzi ishafika Ulaya.
Kisha kamaskini tu.
Kama linakuwa oh, oui, entre, ingia. Okay. Okay. Ujika jambo, karibu kamata fasi.
Jambo papa docteur. Ah, starehe. Pita kule. Kahaba we.
Okay, ndakufuatilia tu hadi usijali. Okay, bye. Napata visitor. Okay, merci. Bye.
Tosha lunette.
Yeah.
Jambo papa docteur.
Jambo.
Mimi nilikuwa nakuja nina matatizo nyumbani.
Mm.
Na hii matatizo niko nayo, huyu mwanamke alikuwa amesha kunisumbua sana siku mingi, ananitesa sana, kunipitaka nyuma ya matajiri eti mimi sina kitu. Ndio nikasema ati hivi najishakia mimi mwenyewe. Acha nikuye kwanza wazazi sijue wale watajiri jinsi wanaendeka. Nikamleta hapa nasema twende kwa tumuone dokta alafu atupime kwanza, yeye amupime ndio mimi asinipime. Asinipime mimi. Anipime, amupime yeye.
Mm. Ah, okay, mimi nasikia. Jina yako ni nani?
Mie jina langu Bugali Buluma.
Bugali Buluma. Bugali Buluma nani?
Bugali Buluma tu papa doctor. Kwa hiyo sina mboga mimi naona hii kusaisha sagika.
Wewe tu ndio Bugali Buluma tu.
Bugali Buluma papa doctor.
Ya kutepeta ya kukaza.
Ya kukaza sijui kama inakaza kwa sasa ama kama inatepeta, kwani mboga imekwisha kukuchacha hii.
Okay. Na wewe jina yako nani?
Mwanta Kabunga.
Mwata Kabunga.
Sema ngufu.
Mwanta Kabunga.
So ulikuwa unalalamika kule na masida.
Mimi sina shida.
Hapana kumblame.
Utaona leo.
Mwata Kabunga make unataka bunga ya kusonga bugali buluma.
Yeah.
Okay. Mwata Kabunga nani?
Hiyo tu.
Mwata Kabunga bugali buluma. Ah, mko na majina za ajabu ajabu. Sasa nisha kamata jina yenu, naomba niwa kamate vipimo. Sasa kisi unasema kuwakamata, kumkamata yeye mwenyewe. Sijue kama yeye aishapata magonjwa. Manake naosha kuipata. Inabidi kuwapima nyewe wawili. Na kama lakini siyasema kama alipata.
Usiniambie hivyo nisimwanzie tena hapa. Wewe umataka bwana.
Nisikilize mzuri.
Poa wewe.
Nisikilize mzuri.
Nakuyami.
Siyasema kama alipata magonjwa, lakini mimi nasema niwapime ni wawili juu na wewe ujue gisi afya yako inaendelea, na ni mzuri kupimisha. Yo, wakati mnapimisha afya yenu mtajua mnaendelea vipi, au mnasemaje?
Nitamuua. Nakwambia nitamketa keta daktari.
Hapana, haupashi kufanya hivyo. Na sio kama unapata ukimwi, sio kama njoo unakufa, njoo unaisha, unapotelea mbali, lakini hata ukimwi ni magonjwa kama ingine. Sasa kama wewe unapata diabetes utaweza fanya nini?
Kwa hii mwili ya kulazima tena tena naenda yaongezea yako tena na ninayo. Papa daktari. Hata kusema ninayo kweli.
Hauna, haujapimwa. Bo, sema acha niwapime, tufanye haraka, turahisishe mambo.
Sawa papa daktari.
Kisha mtakuja, mtapita kesho nikisha wapima. Sasa hii ilikuwa lupengo na use. Okay. Kumbi niwapime alafu ndio tujue nini ingine itaendelea. Okay. Kwa sema naitwa Mwata Kabunga. Yeah. Tunaanza na wewe kisha nafata Mwata Kabunga,
Mm.
kisha namaliza, kisha mnakia tona majibu kisha siku mbili.
Sawa?
Sawa daktari, basi naitika, lakini huyu mwanamke sijui kabisa.
Okay. Hii usijali, vile ni mambo ya kawaida vinafikaka tu na kuyakuwa shida kameme, tutajua vipimo vipimo vitatuonesha.
Sijui kabisa. Ona siku ananiangalia mwizi. Hii tabia yenu ya kupenda pesa, tamaa yenu hii itakulumiza.
Hapana, usimunani. Sasa kama hakuna kitu kama ile utafanya nini?
Papa daktari, mimi nitammaliza.
Kuja vizuri,
Akose akuta na nikikuta tu nitampa talaka mimi.
ila usifanye fujo, okay?
Talaka mbili tamupa papa daktari.
Oh my.
Yes, sir.
Oui, entrez.
Jambo papa daktari.
Jambo, karibu sana.
Ni salama?
Ya, salama. Wazima?
Bazima kidogo.
Karibu.
Dayo salama kabisa.
Karibu tena.
Ndio.
Asante.
Ya. Ah, wazima.
Kidogo ila hakuna espoir hata.
Habari ya nyumbani?
Fujo tu gisi unaona gisi wewe mwenyewe unaona gisi hakuna hata masikilizano moya. Huyu tamaa premier ananisumbua sana na matajiri zake za ovyo ovyo.
Kwa nini fujo sasa? Unaona hiyo siku ya mbele ile? Mlifika hapa ilikuwa ni 2 jours avant. Yeah.
Juzi kule papa daktari.
Juzi. Yeah, nilikuwa niko na majibu yenu ilikuwa hata hapo tayari, lakini hata ungekuwa uko na ugonjwa singejua gisi ningekuelezea kwa tension ulikuwa nayo ile siku.
Na hadi saa hii tension ingali tu hewani hewani, kwani nitamuketa keta na mupanga vibaya basi daktari.
Okay. Okay. Muko tayari kupokea majibu yenu?
Yeah, of course.
Nipatie tu niende kama nishakamatika nisishinde hata na ngoya ngoya, yani kama ninakuta niko na ninayo.
Sasa par exemple, mi siseme kama uko nayo. Par exemple, unakutana uko nayo, utaweza fanya nini?
Nitamukata na mupanga. Nitamunoa noa na mupanga hivi basi.
Okay. Na kama hauna nayo,
Na kama sina nitamukoba tu, kwani alienda kunipita nyuma sababu ya umaskini wangu. Tamukoba na mupanga.
Ulijua vipi kama nikupita nyuma?
Nimkamata bukoni kule na ule kama njoo kama ule mpuuzi umoya hivi kisha fika Ulaya wa kama njoo wa ule tajiri wa Bongo. Na siaona hata yeye lumea hata yanaleta hapa.
Labda nikuulize kitu kimoja. Unaweza kumbuka wakati gani ulipitaka nje?
Basi papa daktari, mimi tena njoo uko nauliza, nilipita nyuma.
Kila siku, kila siku.
Hey, samahani, mi nauliza wewe, kama mi nauliza wewe, ninganda muuliza wewe ndio nakuuliza.
Ni yeye njoo alipita nyuma.
Utaweza kumbuka wakati gani ulitembea na wengine wanamke nje?
Jibu.
Yeye ni yeye njoo mwenye alinipita nyuma na ule tajiri Lusamaki kule.
Ah.
Moya huyawahi kumpita nyuma au sijue kupita nyuma, mi naulizia au mnapenda niulize mtu kila mtu ngambo yake au aje?
Yeye tajiri Lusamaki njoo mwenye alienda kuchukua mke wangu vile na sijui basi niseme.
Sasa tukuulize na unaweza kumbuka wakati gani uliruka na wanaume nje?
Mi sijue sasa yeye naikaliaka tu simu na Facebook na kitare, manake anazania kama tutakula nini sasa. Anafikiria yeye njoo maisha sasa, hanipa hata prezida ya mwanamke.
Talaka, nitamupa talaka.
Yeah. Unaweza kumbuka wiki moja ama mwezi moja ama miezi mbili tangu ulivuka ulitoka nje?
Mi sijue, mi niko mwema kwake. Sasa mi sijue, ananisingizia tu, labda ni yeye mwenye iko na ukimwi.
Talaka ya pili. Talaka ya pili, talaka ya tatu doctor.
Nauliza par exemple, kwa mfano, eh? Par exemple unakutana uko na ukimwi, par exemple, sio uko nayo, Nasema par exemple unajikuta uko nayo, utaweza fanya nini?
Sijue na sielewa kwenye ndakuwa nishaitosha, ni yeye mwenye ataitosha ku Facebook.
Kwa bwana Lusamaki kule ndio utaitoa.
Ku Facebook.
Kule kwa tajiri Lusamaki kule.
Sasa kama par exemple unajikuta hauna hayo, utaweza fanya nini?
Si niko mwema basi.
Hakuna mwema huo, talaka utapewa.
Hivi ushapata mwanamke kwa kusini?
Talaka.
Okay. Kitu nilitaka kuwaambia, ndeza washauri mjichunge mzuri, mchunge watu wengine, msijirusherushe ovyo, mjikamate mzuri na mkitaka jirusha munatumia kondomu. Sijui tuko pamoja.
Mimi sina la kusema, ni yeye mwatakabunga.
Mbona mko wa kiburi?
Ni wana samaki.
Tajiri Lusamaki sasa kwamba kwenye kichwa yake tu. Haizi kumbuka tena mimi bwana yake bugali buluma.
Sijue ile ya lusamaki,
Sababu wanakulisha bugali samaki.
Wewe uko mbogo umekwisha. Ay, ay, ay.
sijue lusamaki, sijue lumboga, sijue lubugali, sijue nini, vile vinawahusu, mtaongea vile baadaye. Lakini kinitaka kuwashauri ni ile mujichunge vizuri, mchunge na watu wengine, mjikaze kufanya mazoezi, munakuwa nakimbia pamoja, munakunywa maji mingi, munakula mafrokte sana, samaki, mabitu ya vitamini vitamini, itakuwa mzuri, itawasaidia sana kusudi muongeze kasiku hata kamoya hapa mbele au muwili.
Ah. Papa daktari, unasema nini? Unasema nini?
Nilikuwa kwanza nauliza uko na nguo ya mazoezi?
Niambie tu, yani hivi nataka niambie mzuri papa daktari.
Niko nakuuliza uko na nguo ya mazoezi ya kufanya mazoezi?
Mazoezi tena papa? Kunakuwa tena nini? Kunakuwa tena nini? Kunakuwa tena nini?
Si ndio nauliza unajua mazoezi. Tunauliza kama uko na nguo na viatu ya mazoezi.
Baba, kuna nini? Nipatie jibu baba, kuna nini?
Mama, naona vya nguo ya mazoezi. Una nguo ya mazoezi?
Nitauza tu.
Oh.
Antoka mjikaze kuwa nakimbia,
Matata.com.
mnafanya nani moshone, mnakula mafruits, mnaangalia gisi ya kuproteger watu wengine, mnakula samaki, mkule vitu vya vitamine kwa juu.
Oh. Ya. Papa daktari, nipatie kwa majibu.
Wewe uko na pupa na wewe utaweza kuwa wenje ulileta ile kitu.
Singoi tena, yani si mwanamke kahaba huyu.
Ndio. Anapupapupa mpepeo, mapepo.
Mwanamke kahaba. Yani kama utanipatia wewe nipatie tu mimi niende. Nisa taja talaka apite, tunatoka hapa aende zake na mimi naenda zangu.
Manake mimi siwezi kupa talaka.
Nitamupa talaka.
Yeah, ndio hivyo basi tena. Utaangalia gisi ya kujichunga vizuri. Mfanye mazoezi, muangalie na watu wengine.
Talaka nitamupa talaka na makofi juu.
Jibu zenu hizo.
Mwanamke kanivalisha rozi, nitakupa talaka. Polisi ndio nitakupeleka.
Mwende mfanyie fujo nje juu niko na watu wengine napaswa kuwapokea saa hizi. Wanaweza kufanyia fujo nje.
Pita kule malaya. Pita kule.
Maskini we.
Nakupa ya pesa. Pita kule na talaka.
Shenzi maskini. Maskini we.
Talaka we.
Ningali nitakukomesha, ningali nitakukomesha.
Malaya we. Penda kule talaka. Bwana kwa nipitaka nyuma malaya we. Malaya mkubwa we. Papa komande kwa. Papa komande.
Sasa uko unapiga mwanamke juani.
Ule malaya huyu. Iko nipita nyuma na tajiri ya bongo kule.
Mulete ile kijana na ule mwanamke hapa.
Anajua kwa nini anafanya hivi.
Mulete hapa.
Mama komanda. Mama komanda.
Kijana tuambie.
Mama komanda musikie kwanza.
Pita.
Mama komanda, mama komanda.
Tulia, tulia.
We.
Papa komanda sisi.
Tulia.
Kimya kwanza komanda anaongea.
Wewe nani? Shika adabu.
Komanda Lusamaki.
Shika adabu. Nini?
Upashe kupiga mwanamke mko ni
Toa ile machine chako. Hapo wewe unaona ni nyumba nini?
Ngoja kwanza mama komanda. Huyu.
Aone gisa ananivimbisha macho.
Sasa sina papa komanda. Huyu ananipita nyuma huyu na ule pale wa patro ya ovyo ovyo tu ya upuzi kisha fika Ulaya.
Wewe uko umetokelea nchi gani? Ona kwanza manyele kupiga watu, wewe unafananisha unapiga watu sana.
Mimi naleta huyu mwanamke hapa ili munijije.
Unavuta bangi. Unafanana tu, unafanana mkorofi wewe.
Iko ananipita
Hapana.
Di, kamata huyu mwingize.
nyuma huyu. Malaya huyu.
Wewe kule na ana
Upeleke kule malaya wewe. Utakaletea ukimwi hapa.
Allah.
Wewe ndakuya saa ingine kuona. Unaleta malaya hapo.
Nani?
Komanda iko ndani ule
Haya.
malaya.
Tulia hapo.
Kabisa. Acha kunitesa sana papa komanda.
Sasa wewe una maneno yako tunaifuata kisha wiki mbili. Wewe uende, anabaki hapa wiki mbili, utarudi hapo. Nasikia?
Njoo vile papa komanda. Hakuna ingine kitu ya kufanya juu mwanamke ashanitesa sasa ashanileta na sida kabisa. Ananipita nyuma kila siku mama komanda.
na sida.
Ndio.
Kwani wauaminie mke wako sana, umkamate vizuri kabisa kabisa.
Kwanza iko sawa yani ile kabisa. Hivi mimi naenda kisha ile juma ile wiki mbili niko narudia hapa.
Na uende kinyume nyume, usiangalie mbele.
Yeah. Unajua wanamke wakosa adabu wasi kupita nyuma, kupita wanao nyuma.
Uende.
Kabisa unaona
Uende.
Wende bana.
mama komanda biko hai. Wewe uende tu basi.
Wewe afande Karoli atamtengeneza vizuri.
Ukiongea mingi wewe.
Na wewe toka. Mjinga. Ni nini unafikia yule kijana?
Mimi sielewe.
Wewe hauelewi vitu, unakiona unapigana pigana na mtu hapa. Mbona wewe muongo? Wewe ulibatiziwa wewe?
Mimi sijui vile vya padiri, akosi discotheque kama njoo ya padiri ule.
Huyu kabisa, huyu kufani, huyu ni mwisho ya msichana, ni bongo. Wewe ulikuwa mtu upendaye na maafande na mtu kama mimi hivi, unaona?
Unaona baba ananiharibisha jicho, urembo wangu naua baba.
Unajua ule kijana kabisa, mimi naona ni mjinga sana. Sombe kama wewe alete kwa mbuzi kweli, unaona ile maneno inastahili. Hata wewe.
Jamii si yule. Sema mzuri kwa manota, sema vya
Unajua ule kijana lazima ndani, wewe nje, na kila kitu unahitaji utaipata. Unajua hiyo?
Mimi niko ready.
Unajua twende kwanza leo nyumbani, unajua kwanza.
Maana hapa ninachanganyikiwa, yani maisha yangu inapotea tu bure.
Tulia bwana.
Ai.
Tulia wewe.
Shida gani unaleta vurugu saa yote hapa?
Papa komanda, mimi nilikuwa nakuya hapa nikuelezee shida yangu na ukweli wangu wote.
Wewe saa yote mashida mashida mashida, unasumbua wasichana watu.
Ni ile kabisa papa komanda, kile kileta hapa ni ile juu iko na sida, acha nipatane na sida.
Wewe kwa nini uko nileta sasa, ulimleta hapa wewe mjinga?
Basi mimi nikifanya ite papa komanda tena mimi nilikuwa siku
Mjinga. Wewe mimi nina mke na watoto wewe.
papa komanda nilisa njoo yale kaliye mwele.
Mjinga. Unaleta mtu wa ukimwi hapo kwa nini? Ah, wewe unaona bibi yangu na mtoto wangu wataishi aje?
Basi haiko bibi yako, mimi ni bibi yangu, mimi nilimleta hapa kunifungisha.
Sasa ulimleta hapa kwa nini?
Ile nilimleta hapa juu mnifungie hai.
Mjinga! Ale.
Huyu naye anahitaji jela huyu.
Umuingize huko. Huyu atafia hapa mjinga.
Niki papa komanda.
My God, my God. Kukula kula ya kanara ilimkulishaka nyongolo. Leo mimi napatikana. Byeupe byeupe iliwaka mbuzi. Nilifikiri mimi nakula bunga, nakula choka. Ah, mikaroli. Ah, nateseka. Nakutana na msiba.